Il 25° di fondazione del Coordinamento, insieme a tutte le associazioni che attualmente ne fanno parte.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, uratibu wa vyama vya mawasiliano nchini Italia uliasisiwa kunako mwaka 1998 ili kusimamia haki msingi za binadamu sanjari na tunu msingi za maisha ya kifamilia katika ulimwengu wa mawasiliano ya jamii. Uratibu huu unavijumuisha vyama 29 vya mawasiliano ya jamii vyenye jumla ya wanachama zaidi ya milioni 2. Mwaka 2022 uratibu huu unaadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Ni katika muktadha wa maadhimisho ya jubilei hii, Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu tarehe 31 Oktoba mwaka 2022 amekutana na kuzungumza na wanachama hawa wanaosimamiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Italia. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amekazia kuhusu umuhimu wa taasisi hii ya uratibu mabadiliko katika mchakato wa mawasiliano ya jamii, umuhimu wa watu kukutana, kusikilizana na neno, na hatimaye ni mchakato wa maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu ambayo imegawanyika sasa katika awamu kuu mbili. Awamu ya kwanza ni kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 29 Oktoba 2023 na awamu ya pili ni mwezi Oktoba mwaka 2024. Lengo ni kuendelea kufanya mang'amuzi ya kina kuhusu dhana ya sinodi kama chombo muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa katika mchakato wa kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili kwa watu wa mataifa. Baba Mtakatifu anawapongeza waratibu wa mtandao wa mawasiliano ya jamii nchini Italia chini ya usimamizi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Italia CEI. Ni wakati wa kufanya upembuzi yakinifu kuhusu mchakato wa mabadiliko katika mawasiliano ya jamii ili hatimaye kutengeneza sera, mikakati, dira na malengo ya muda mrefu na mfupi. Taasisi hii iliyopewa dhamana ya kuratibu inapania pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba inasaidia kuboresha mawasiliano ya jamii katika uhalisia wa maisha ya watu. Hili ni jukumu linalohitaji uvumilivu, dira, nia ya pamoja, pamoja na kuthamini vyama mbalimbali vinavyoratibiwa chini ya COPERCOM ili karama na mapaji ya wanachama yaweze kuzaa matunda yanayokusudiwa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, lakini zaidi kwa ajili ya huduma kwa kanisa nchini Italia. Hii ni changamoto ya kuyaangalia ya mbeleni kwa matumaini, tayari kuweza kuthubutu kukumbatia njia mpya kwa kutumia karama na uzoefu wao katika medani za mawasiliano ya jamii. Baba Mtakatifu anasema mwanadamu anaishi katika kipindi chenye mabadiliko makubwa yanayohitaji kuwa na mwelekeo mpya wa jinsi ya kujenga na kudumisha mahusiano, kufafanua na kutoa mawazo, pamoja na kujenga mahusiano na mafungamano kwa marika mbalimbali ndani ya jamii kwa kuzingatia fursa, matatizo na changamoto zinazoendelea kujitokeza katika tasnia ya mawasiliano ya jamii. Kuna mabadiliko makubwa ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, mambo yanayohitaji elimu makini pamoja na habari mahususi. Hii ni changamoto ya kufanya upembuzi yakinifu ili kuweza kubaini mahusiano na mafungamano wanayoweza kuanzisha na vijana wa kizazi kipya kwa kufanya uongovu na kupokea mabadiliko kwa mshangao mkubwa bila ya kutumbukia katika mazoea na tabia ya kujitafuta.
Tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika mawasiliano, Baba Mtakatifu anakazia umuhimu wa watu kukutana, kusikilizana na neno. Lengo ni kujiweka wazi kwa wengine kwa kufungua akili na nyoyo zao. Nia ni kufahamiana kwa njia ya kusikilizana. Utamaduni wa kusikilizana unajikita katika tabia ya ukimya na hali ya kusikiliza kwa makini, kwa kuheshimiana na kutambua kwamba kila mtu ni fumbo linalohitaji kufumbuliwa kwa njia ya mazungumzo. Kumbe baada ya kusikiliza kwa makini, hapo neno na ushuhuda unafuatia kama anavyosema mwinjili Yohane, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wenu ni pamoja na Baba pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Neno linalobubujika kutoka katika kimya na utamaduni wa kusikiliza linaweza kugeuka na kuwa ni habari njema, na huo unakuwa ni mwanzo wa mawasiliano yanayojenga ushirika. Kumbe kuna haja ya kujenga utamaduni wa watu kukutana, kusikilizana na hatimaye kuzungumzana, binadamu na utu wake akipewa kipaumbele cha kwanza na kama sehemu ya mbinu mkakati wa kupambana na dalili za kinzani pamoja na mipasuko mbalimbali ya kijamii inayoendelea kujitokeza katika ulimwengu mamboleo.
Maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu ambayo yamegawanyika sasa katika awamu kuu mbili. Awamu ya kwanza ni kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 29 Oktoba mwaka 2023 na awamu ya pili ni mwezi Oktoba 2024. Lengo ni kuendelea kufanya mang'amuzi ya kina kuhusu dhana ya sinodi kama chombo muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa katika mchakato wa kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili kwa watu wa mataifa. Lengo ni kudumisha ushirika wa kanisa kadiri ya mafundisho ya mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani uliozinduliwa yapata miaka 60 iliyopita. Huu ni mwaliko kwa COPERCOM kuhakikisha kwamba wanachangia mawazo yao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa nchini Italia. Kama jumuiya ya waamini wao pia ni chombo cha matumaini yanayosimikwa katika udugu wa kibinadamu. Kumbe wanaitwa na kuhamasishwa kuwa ni mashuhuda na wajenzi wa ushirika. Mwishoni mwa hotuba yake, Baba Mtakatifu Francisco amewaweka chini ya ulinzi na tunza Mtakatifu Francisco wa Sale, mlinzi na mwombezi wa waandishi wa habari, watunzi na wanafasihi, pamoja na magazeti ya Kikatoliki, pamoja na mwenye heri Carlo Acutis, wanaoonyesha umuhimu wa kujikita katika kipaji cha ubunifu, ujuzi na maarifa kama sehemu ya utekelezaji wa dhamana na utume katika ulimwengu wa kidigitali. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco kwa uratibu wa vyama vya mawasiliano nchini Italia kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwao, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Naye aitaye jina lako na kulishika neno, kulisema utampenda na kumkaribisha kwako, afurahi nao pamoja watakatifu wa mbinguni. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno.